2.5 Mjini FM, kwetu ni kwako. Mimi naitwa Barbara Hassan.
Na mimi hapa naitwa Evans Bukuku.
Ni saa 2 na dakika 13, Evans.
Yes.
Na tunarudi pale pale kwenye vitu vya ndani ambavyo tulianza saa 12, right?
Yes, kabisa.
Tunakumbushana.
Tunaye pia lakini mkuu wa wilaya ya Ubungo.
Pole, pole. Pole pole. Kunywa ile dawa.
Nitakunywa.
Haya.
Nitakunywa diesel.
Sio diesel bwana. Ni petroli.
Mkuu wa wilaya bwana Ubungo anaitwa Mheshimiwa Albert Msando.
Yeah.
Kwa hiyo kama wewe uko wilaya ya Ubungo na una maswali specific for Ubungo, he's here. Pengine umeshindwa kumfikia kwenye ofisi yake. Umepiga foleni we, saizi he's online. Mpate kwa namba yetu. Lakini also kuhusiana na mada ya vitu vya ndani leo kwamba ni nani anapaswa kuwa mstari wa mbele zaidi wakati wa janga inapotokea.
Yeah.
Je, ni mwananchi, jeshi la zimamoto na uokoaji, jeshi la polisi, jeshi la wananchi, kamati ya maafa au ni nani haswa? Na watu wamefunga sana mpaka sasa hivi.
Namba ya simu ni ile ile 0742111777, 0742111777. Message, simu, voice note. Piga, ruksa.
Yes.
Habari, mimi naona tujitahidi majanga ya moto, wananchi wapewe elimu zaidi jinsi ya kujikinga, itawasaidia. Kwa hiyo itolewe. Naitwa Hiza Watemeke.
Hapo.
Halafu Malkia wa Kimomba, mdogo wake Mama Mosi Mfaume, mimi naona wa kwanza wawe wananchi wenyewe, waanze kwa kuzima na polisi wakiitwa waje kwa haraka, pia watoe elimu endelevu ya kupambana na majanga ya moto. Pia wakifika wasiwafukuze wananchi kusaidia kuzima, kikubwa zaidi watoe maelekezo.
Yes. Lakini kumbuka majanga, kuna majanga aina tofauti. Asante Mama Mfaume, yani mmetisha sana. Kuna majanga aina tofauti. Kuna janga tofauti, yani kuna janga la mafuriko ni tofauti. Janga la tetemeko la ardhi ni tofauti.
Naona yeye amespecify kwa moto.
Hii ndio imezoeleka kwa haraka haraka. Unakumbuka je nani changamoto ya jengo lililoporomoka Kariakoo? Eh?
Yeah.
Hili ni janga lile.
Kubwa.
Eh? Ni janga kubwa kabisa. Tena ni urban center kabisa.
Yeah, ngoja tumsikilize mdau mmoja hapa alafu tuendelee na mgeni.
Mimi nadhani kwa upande wangu, unajua majanga yako tofauti tofauti, sababu ukizungumzia majanga hatuzungumzii labda majanga tu ya moto ama labda uhalifu ama labda vurugu, yako tofauti tofauti majanga. Kwa mfano kwenye swala majanga madogo mengine mengine kama ya uhalifu na nini, kuna namna yoyote wananchi sisi ndio tuwe kipaumbele cha namba moja, kushirikiana na jeshi labda la polisi ama jeshi la wananchi kutoa ushirikiano pale ambapo kuna uhalifu unatokea. Kwa hiyo moja kwa moja naweza nikasema wananchi ndio kwa kiwango kikubwa sana tunatakiwa tuwe kipaumbele. Kwa upande wangu mimi ninachoamini, tuwe kipaumbele kwenye kutoa ushirikiano ama tuwe namba moja sana na kutokea majanga ya aina yoyote, ili kushirikiana na viongozi wetu baadhi, ili waweze kutusaidia, lakini sio kwamba kuachia wao, kwa sababu sisi viongozi wao si ndio wanaotakiwa wawajibike. Ukisema hivyo utakuwa unakosea, kwa sababu sisi ndio tunaojenga nchi na pamoja na kushirikiana na wao pia. Kwa mtazamo wangu naamini hapo imemaliza.
Okay, umemsikia?
Nimemsikia. Thank you very much kwa maoni yako by the way.
Nimekumbuka lile janga lile kubwa mwaka 2011. Lile la mabomu ya Mbagala. Gongo la Mboto, Yes.
Gongo la Mboto. Da.
2011 ile.
Hapo okay, sio uzuri. Lakini ni kwa sababu tayari ilikuwa chini ya usimamizi wa jeshi. Yaani tayari from the get go pale taratibu zilikuwa zimesha andaliwa jinsi ya kusaidia watu, lakini shock kwa watu nilikuwa jinsi ya kucontrol.
Yeah.
Kwamba unajua una panic.
Ibidi wazima umeme. Kwa hiyo ukitoka nje unaona mambo si mambo, huko juu unaona milipuko tu. I say ile iliogopesha ile.
Mimi nakumbuka nilikuwa Mwananyamala wakati huo. Nasikia pum pum. Walai mimi sikujua ni nini. Nikasema mbona nani kafunga sound kubwa? Sikujua ni, I'm serious.
Ile ilitetemesha.
Ndio ikaanza kuja sasa taarifa sasa. Enzi zile social media haijawa ile sana.
Sio kihivyo. But it was there. I think Facebook zaidi kwa. Anyway, tunakumbushana tu.
Ndio, ni kweli kabisa. Majanga ziko aina tofauti tofauti.
Kabisa.
Tunaye lakini pia kumbuka tunaye mkuu wa wilaya ya Ubungo hapa, Advocate Albert Msando. Na ase mheshimiwa.
Naam.
Kuna kipindi ulifunga zile CCTV zile.
Ndio.
Kwa wilaya ya Ubungo.
Alafu sio zamani sana, juzi kati tu hapa.
Juzi tu hapa.
Yes.
I'm curious kwamba because najua kwamba hatuna program kubwa sana ya CCTV Kwa Dar es Salaam kama Dar es Salaam kama commercial capital of Tanzania, je, zinaendelea? Mzifungwa ngapi na zinaendeleaje kama zinaendelea?
Yeah, zinaendelea kwa sababu tulifunga kama sehemu ya kuanzia eneo la Goba ambapo tulifunga pale kwenye junction ya Mlimani City, ukianzia pale kuja Survey, lakini pia vile vile tukafunga kwenye junction ya Chuo cha Ardhi kuingia barabara ya Makongo. Lakini pia vile vile tukafunga eneo la Goba Center pale katikati ya Goba kwenye barabara Ya, yes, zile njia nne.
Four ways pale. Ndio.
Lakini tukaja pia na sehemu inayoitwa njia nne ambayo inakuja mpaka Wazo huku na yenyewe tukaweka pale, na kimsingi niseme kwamba imetuletea matokeo mazuri kwa sababu kwa kiasi kikubwa wananchi walitambua wajibu wao wa kufuata sheria za barabarani, lakini pia na sisi kuweza kufuatilia nani ambaye anavunja sheria za barabarani, kuwapunguzia askari jukumu la kukimbizana na wale wanaokiuka taratibu za barabarani. Kwa hiyo imetuonyesha pia kwamba tukiweza kuwekeza vizuri katika eneo hilo kuna matokeo makubwa tutayapata sana ya kupunguza foleni katika baadhi ya maeneo. Kwa hiyo sasa hivi kinachofuata, kwa sababu anayetakiwa kusimamia zile kamera aidha ni jeshi la polisi au ni TANROADS.